Tumekuja Kariakoo, nikapiga gia zangu za chini pale, eneo kama haitoshi hivi, nikainua tena juu, nikaanza safari ya kuelekea Arusha. Katikati elekea Arusha, kuna ndege moja sio kutoka wapi, sio imetumwa na nani, ndege wa kimataifa nao watumia njia hiyo hiyo. Kwa hiyo tukapata taarifa huku msije, nikaona wamejipanga.
Inasemekana ulikuwa unataka upite Sheikh Amri Abeid pale chini chini.
Nilikuwa nataka nikailaze pale kaka. Mando hivyo tukaamua tugeuke, muda tayari umemalizika, tukarudi. Lakini Mungu amesaidia, tumefanya hatua yetu nzuri, paredi ya juu. Kesho asubuhi inshallah tunafanya paredi yetu ya chini kutokea Benjamin Mkapa hapa kuelekea makao makuu ya klabu yetu Yanga.
Mmekuwa wa kwanza kwenye mambo mengi na hii tena mnakuwa wa kwanza kushusha kombe hapa na helikopta. Unazungumziaje hiyo?
Sisi ni kisima cha ubunifu. Young Africans na viongozi wabunifu kuanzia katika level ya juu kabisa. Rais wetu ni mbunifu, wajumbe wetu ni wabunifu, watendaji wetu ni wabunifu. Kwa hiyo tunabuni vitu vingi sana. Hili wazo la kushuka na chopa hapa tuliitwa na benki ya NBC kwenye kufanya namna gani tukaongeza flavor ya hizi sherehe. Tukatoa mawazo yetu na alhamdulillah wameyafanyia kazi. Tumekuwa na sherehe nzuri sana Benjamin Mkapa hapa. Swala mesha.
Bado hajaisha bana. Vipi mgeni wetu yule anarudi tena da au basi?
Mgeni upi?
Yule alikuja siku ile.
Achana naye. Achana naye. Nazungumza mambo ya ubingwa hapa, wanataja wageni hapa.
Sasa unaweza kumkaribisha tusherehekee naye ubingwa.
Achana naye. Hapana, ashasherehekea harusi imetosha. Ubingwa waachie wengine.
Sawa, Ali Res.
Semaji pia kipango kimeenda sawa kama mlivyotaka kwenye sherehe za msimu huu.
Yes, zimekuwa sherehe nzuri sana na hapa ndo tunaanza burudani sasa. Wasanii wengi wakubwa wanakuja, kwa hiyo wananchi wanavyoona wako hapa pata burudani, tunaamini tutapata mkesha wetu vizuri hapa. Kesho tutakuwa na supu hapa kwa Mkapa, alafu tutaanza safari ya paredi kuelekea Jangwani.
Mnakesha leo?
Hapa ondoki mtu hapa, tupo sana.
Hakuna kulala leo.
Hakuna kulala hapa, tupo sana.
Mchaka mchaka wa kiatu
Kesho ni paredi la ardhini, tutaanzia Benjamin Mkapa kuelekea makao makuu ya klabu yetu ya Young Africans. Lakini mmeiona hii?
kubwa.
Tumeiona samani. Watu walidhani ni utani, kombe
Kuna wasemaji wengine wanaongoza kuvaa tai.
hata utani.
Mimi naongoza kuvaa medali.
Bwana, mmechukua mara ya tatu mfululizo. Kia aina aina kama mpewe hivi.
Nini hiyo?
Mpewe kombe lile alafu watengeneze lingine.
Hii kanuni inaturuhusu, ni swala la kanuni. Kombe hili ambalo tumechukua leo linaenda moja kwa moja makao makuu ya klabu yetu, halitoki tena, hili ni la kwetu. Kwa hiyo NBC wanaweza kombe lingine wakati ujao.
Mnafikiri mtaanza nalo lingine kama mlivyoanza na hili?
Hili kombe lipo makao makuu pale, halitoki tena. Ni wanachama Yanga kuja pale kupiga nalo picha na mambo kuwa mazuri. Yeah. Bana, asante ndugu zangu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.